Okay.
Amini ukisema nilichokiona ama nilitarajia, sikutarajia kwa nilikuwa sijui kitu. Kwa hiyo kitu kama mtu hujui huwezi kutarajia eh. Ya, ila nilichokiona amini kimeni surprise kama hivyo nilivyokuambia, hususani wingi wa watu ambao wengi wao najua japo wengine siwajui. Na amini nimefurahi tu kwa ile welcome yao, surprise, umeelewa yani. Kwa hiyo nimefurahi yani.
Na sio sisi ni mwigizaji, ni msanii pia, tunafahamu namna gani ambavyo wasanii walivyo na mambo mengi, lakini kwake yeye ameonyesha kabisa kwamba jamani, mimi niko hivi. Unajua mwanamke kufanya kama hivi surprise mbele ya kamera nini, inaonekana ina namna ambavyo anajionyesha kwamba mimi niko kamili kabisa na ndoa yangu. Kwako wewe hasa kwa Siwa kupitia hichi alichokifanya, una lipi la kumwambia?
Yaani sina kumwambia zaidi asante sana na nampenda, anajua kwamba nampenda. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba nitampenda sana, ni kweli nampenda sana, nitaendelea kumpenda sana. Sidhani kama inatosha, na imani tu ipo siku mimi nitamfanyia surprise kama hii. Hicho tu cha kumwahidi.
Unajisikia kusikia maneno kama hayo kutoka kwa
Ila kikweli najisikia raha, najisikia amani, lakini kiukweli huyu mwanaume ana machale. Yaani ana machale, ana machale mno. Yaani inabidi na wewe uwe mjanja hasa kwenye kumfanyia surprise. Lakini nilipomweza pale nyumbani, kwa sababu asubuhi nimelemwa wazazi wake. Baada hapo tukaita watoto wa shule, tukawalisha, tukatoa sadaka. Kwa hiyo aliamini imeishia hapo nyumbani.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ndo nilijua sasa huyu ni mjanja, nisipofanya hivi sitaweza kumkamata. Na angenikamata mapema. Kwa hiyo kwa kweli nilichokifanya na anachokizungumza, mimi nashukuru tu.
Idea hii ilitokea wapi hasa? Maana umeweza, maana wasanii wenzako wamejitokeza, watu ni wengi pia na nini. Kwa nini uliamua kufanya hiki? Kwa sababu kwa wasanii kusema kweli ni wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama ulichokifanya wewe.
Kwa sababu nampenda, ni mume wangu na najiamini, sina makando makando. Kwa sababu ukimfanyia mtu kitu kama hichi, hata kama kuna mwingine kuna makando anajisikia vibaya. Kwa hiyo kwa sababu niko na yeye, yuko peke yake, mwenyewe mziwanda huyu kwenye moyo.
Yeah, sure.
Kusema mzee kwenye
Mziwanda kwenye moyo wangu mwenyewe.
Siwa, wakati ya unaolewa tulikuwepo na tuliwahi kufanya interviews, lakini wiki moja tu mbili mbele zikatokea story kwamba umeolewa na mwanaume ambaye ana mke mwingine, kwa maana umeolewa mke wa pili.
Ndio.
Mwanzo na wewe ulikataa kataa kwenye interviews kwamba sio kweli, lakini baadaye ilikuja ikawa kama ni kweli mume wako alikuwa na mke mwingine. Leo rasmi upo naye hapa, hebu tu tuweke sawa kwamba umemkuta kweli akiwa na mke mwingine, wewe ukawa mke wa pili na umekubaliana nalo.
Hilo kwa kweli silifahamu. Na nilikuwa si kweli. Kweli nimesikia tetesi kama mnavyosikia nyinyi tetesi, lakini sijawahi kuliona rasmi, halijawahi kuwa rasmi. Ile ikiwa rasmi nitaliongea, si ndugu zangu nyie.
Tumpelekee hapa sasa mzee mwenyewe sasa. Maana ndo mwenye hizi tuhuma bwana.
Ina ukweli gani hili? Ina ukweli gani?
Hizi tuhuma ni za kwako bwana.
Mke kweli mke mwingine ninaye ambaye ni mke wa kwanza. Kwa hiyo Siwa ni mke wangu wa pili.
Ndio. Na wakati unamuoa pengine kwa nini kwanza ulimficha? Kwa sababu hata yeye anakataa, lakini mwanzo tulisikia kwamba mimi nilikuwa sijui, nimekuja tu kuyasikia, nikayafuatilia, nikayagundua ni ya kweli.
Nimesikia sikia kweli.
Ni kweli wakati unamuoa hukumweka wazi kuhusu ndoa yako ya kwanza?
Amini sikumweka wazi na ndio maana hakujua chochote kuhusu hilo.
Ulihofia pengine akijua atakataa kufunga ndoa nawe?
Ya obvious, unajua mwanamke. Niliamini kwamba labda hatokubali au hatonielewa vyovyote. Ndio maana haikuwa rahisi kwangu kumwambia kwa sababu ilikuwa ni mapema sana.
Kulikuwa na ugumu au urahisi kiasi gani kumwambia ukweli sasa wa hilo na akaridhia?
Yaani haikuwa ugumu wala haikuwa rahisi. Niliamini labda naweza nikamkosa pale nitakapomwambia ukweli mapema. Kwa hiyo ni heri namwambia mtu kweli tayari tumeshaingia mazingira kama haya. Ndio kitu nilichokifanya.
Mara kwanza anafahamu kama mwanamke mwingine. Kwa ulivyomtazama yeye, reaction yake ilikuwaje na alikwambia nini hasa?
Baada ya kumwambia au mara ya kwanza kivipi yani?
Baada ya kufahamu kama mwanamke mwingine.
Yaani kwa mara ya kwanza anajua kwamba huyu mtu ni kweli ana mke mwingine.
Ya kwa kifupi hakufurahi. Na hadi hivi leo hii yani haikubali hiyo hali. Kwa bado hajaikubali.
Sio, unaona shida kukubali wakati ni matakwa ya dini unajua wakati mwingine. Alafu ni sunna pia kwa mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Dini inaruhusu jue.
Katika dini kitu kigumu ndo hapo.
Yaani mimi dini yangu ya Kiislamu naipenda sana, naiamini.
Eh, eh,
Unajua dini ya Kiislamu kuna vitu vingi sana vimeandikwa. Hata kwenye sayansi vilivyowekwa kwenye Islam vipo.
sure.
Lakini kwenye ugumu mkubwa ni hicho kitu kimoja tu hicho. Na wanaume nao ndio fimbo wanatuchapia kwamba hakuna suna yoyote, suna ndio hiyo.
Eh, eh,
Kwa hiyo tumwachie Allah. Mungu anajua huyu ni mwanaume wangu wa miaka mingi.
eh,
Sijakutana naye jana wala juzi. Ndio maana sababu kubwa iliyofanya mpaka nifanyie yote ni mtu wangu wa muda mrefu.
Yeah, sure.
Na kana kwamba ana mapenzi na mimi kwa sababu ni miaka. Kwa hiyo imekuwaje hapa katikati mpaka tukapotezana, akapata labda mwingine, tumepotezana kweli. Sababu mimi pia niko na mahusiano mengine.
Okay.
Kwa hiyo hiyo siwezi kumpangia.
Yeah, kweli.
Inawezekana kama ilitokea, lakini mpaka Mungu ameturudisha tena kuwa pamoja, ana makusudio yake. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, mimi najua niko naye. Na ninashumu niko naye. Nashumu ni mume wangu peke yangu. Siashumu hayo mengine yote. Hicho ndio nashumu hivyo.
Kuna ugumu wote ambao unaupitia labda kwa sababu ni mke wa pili?
Sipitii chochote.
Eh.
Yaani sipitii chochote.
Eh.
Niko na mume wangu muda wote nipo naye.
Eh.
Na ana upendo, na kikubwa ni ana upendo.
Labda
Yeah.
siku asipopatikana labda kwa siku moja mbili, kwa kwako unakuwa kwenye hali gani sasa?
Asipatikana wapi? Mimi namuona. Haijawahi kupita siku mbili tusionane.
Eh.
Namuona, mimi namuona niko naye.
Wanawake wengi wamekuwa kama ulivyozungumza, ni kitu ambacho of course dini imeruhusu na ni sunna pia kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa wanawake imekuwa ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana kama ulivyozungumza, sio wewe tu, ni wengi imekuwa ni hivyo. Unahisi kwa nini hivyo na wengi inakuwa ni ngumu hata kukubali hicho kitu?
Hapo kwa kweli sasa unajua ni moyo, ule ni upendo. Afu mtu yote akiona upendo wake kama unagawanywa anahisi kama hana thamani. Sio tu awe wa pili awe wa kwanza, kila mtu. Yaani hakuna anayeweza kukubali hicho kitu, inaumiza. Lakini kwa sababu ndio dini imesema, basi ndio dini imetamka. Lakini ukiangalia kiuhalisia inachanganya kidogo. Na hasa ukizingatia kipindi hiki ambacho sisi tupo. Unajua tofauti na sisi enzi hizo za mitume au tofauti mabibi zetu sisi walivyoishi, labda ukienza walikuwa wana upendo wa kweli kabisa. Unakuta wanaishi nyumba moja, wanapendana, lakini tofauti na sasa hivi. Ya, kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Utofauti unakuwa kwa sehemu gani sasa?
Allah ndo mpangaji wa kila kitu.
Kwa sababu wanawake ni wachache sana ambao wanaweza kumkuta mke akawa na uelewa kama hivyo kwa kuenza na kwenye masuala ya dini kama hivi, kuelewa dini. Kwa hiyo unapata mtu ambaye anaijua dini vizuri. Na kwa hiyo wanawake wengine ambao labda imani ile hana, obviously utakuwa na challenge nyingi sana. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kukomaa tu, ndio unakuwa mwazi. Hakuna jinsi. Hata kama itatokea umemficha, baadaye itabidi umwambie kweli ili kila kitu kiwe hadharani, kwa sababu pale unapoweka kitu hadharani unakuwa unajiwekea wepesi hata wewe mwenyewe, au sio kuweza kufanyaje kujigawa, kwa sababu kama hutokuwa mwazi hutoweza kuwa maintain wote wawili, ila pata kuwa mwazi na kuweka wazi wote, inshallah Mungu atakuwekea wepesi kwenye hilo na maana kitu kinakuwa fresh yani.
So unatuahidi nini hasa kupitia hilo? Sisi shemeji tushampitisha. Wewe hasa unatuahidi nini wa Tanzania? Tutaki tushuhudie mengine pia.
Allah ataweka wepesi inshallah. Uzuri sina historia ya kukaa siku chache kwenye ndoa, namshukuru Mungu.
Sure, kweli. Hilo napitisha na mimi.
Kwa hiyo naomba Allah tuishi sana, tuzeeke pamoja, tusikilizane. Si unajua mambo ya mapenzi husda nyingi.
Ya kweli.
Wewe unaonyesha upendo lakini kuna watu hawapendi hicho ambacho unafanya.
Tena kama ila leo hili.
Kwa hiyo mtu yani huyu bwana kwa hiyo mimi kwa kifupi mimi nafanya kwa upendo na ni upendo.
Ombe dua tu.
Kwa hiyo na mimi Mungu ndo kamleta mwanaume, kwa hiyo ataendelea kunipigania kuwa naye, kwa sababu kila kitu mimi naamini sana kwenye Mungu. Yaani pamoja na yote hapo tunafanya, lakini Mungu ndo kila kitu.
Kama mtu ambaye alikuwa ni familia ambaye tunafahamu huko mambo ya Dula na vitu vingine kama hizo ilivyopita huko, una lipi la kumtakia? Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini inawezekana pia bado yale matatizo ya zamani pia labda anaendelea na sasa hivi. Kwa kweli hasa wish yake kwake ikoje?
Mimi namwombea tu baraka. Kama kashinda basi nampa pongezi. Maana mtu yote aliyoshinda lazima apewe pongezi, ndio?
Kweli.
Ukishindwa na unaambiwa pole.
Kwa kweli.
Hatujui ukaribu wako na Zailisa siku hizi.
Nafikiri labda mambo ya kazi tu. Tunakuwa tuko busy, unajua sasa hivi maisha yenyewe yanatupelekesha. Tunakuwa tuko busy sometime. Kitanda changu chenyewe
Lakini wiki mawana Zailisa dukani
Dukani kweli. Clip zilikuwa nyingi.
yani,
dukani si ndio kipindi kile kuna Dula lazima aje dukani aniungishe wifi na nini, wifi zangu wote.
lakini alivyoondoka pia kule simu zilikuwa kidogo nyingi.
Tunawasiliana mpaka sasa bado tunawasilianaga. Sina ugomvi naye yule mtoto leo mpaka kesho. Sababu ananiheshimu sana.
Watu wanauliza. Watu wanauliza.
Na mimi mwenyewe pia napenda heshima yake na mimi pia namwekea heshima. Sababu unaweza kama mtu mzima ovyo watu wasikuheshimu. Kwa hiyo naona kama ana heshima basi maisha yanaenda.
Hivi baada ya kutoka kule alikurudia kusema kwamba nataka arudi kwa mdogo wako labda kwa namna moja ama nyingine?
Hakuwahi kunishirikisha, sikuwahi kuongea naye habari hizo.
Pendeza inaonekana mpaka sasa hivi bado ile wifi upo, unaona kabisa ni hata mwenyewe ukimuona hivi hivi.
Mimi pendeza sasa Dula hajawahi kuniambia kama wifi. Mimi najua tu marafiki.
Lakini mwenyewe ukimsikiliza unaona kabisa kwamba hata nyimbo za Dula anazipenda kweli. Kuna namna kama dada.
Sasa nyimbo za rafiki yako lazima uzipende jamani, ndugu zangu, eh? Wewe mtu na rafiki yako afu anafanya kitu lazima apende. Yaani mimi hata mimi nikiwa na rafiki yangu atapenda anachokifanya, atapenda anavyoigiza, atapenda anavyoongea, atapenda kila kitu.
Sawa kabisa. Tumalize la mwisho, unaambia nini watu ambao wamehudhuria leo hapa, waliojitokeza pia, wasanii wenzako, marafiki zako pia kwa ujumla? Sasa una lipi la kuambia na Watanzania kwa ujumla?
Wote nawapenda waliokuja kwa ajili yangu, walioacha muda wao, kuna vitu vingi vya kufanya, wakaacha mambo yao, wakaja kunisupport kwenye hili jambo. Maana nilitaka watu wachache, lakini hapa wangejaa humu ndani pasingetosha.
Yeah, sure. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nikachagua baadhi. Kwa hiyo ambao nimewaacha wanisamee kwa sababu ni eneo lenyewe finyu na nilikuwa nataka kitu simple tu kidogo. Kwa hiyo usiseme wewe anajani alika siwa, ni jambo ambalo limetokea na limefanyika. Kwa hiyo inabidi tuwabariki. Na ambao wamekuja nawashukuru sana. Ndugu wa mume wangu nao walikuja nawashukuru sana. Asante.
Kuna mtu akawa ananiuliza kwamba hivi sio hii cost nzima ya leo hii ni kiasi gani hasa? Maana watu wengi wanatamani pia wafanye kama hivi.
Hata sio hela nyingi, milioni 2 tu imetosha.
Sasa pesa nyingi hiyo.
Amna kawaida kwa kuonyesha upendo, kitu cha kawaida sana.
Kweli. Kubwa sana hiyo. La mwisho unaambiaje watu wote ambao wamejitokeza hapa na hichi ambacho kimetokea leo?
Yaani asanteni sana yote kwa yote kwa kuonyesha ile ushirikiano kampani na.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.